Fala bro.
Sasa amemsave fala na ulikuwa unataka akuoe.
Mama yako alikuuliza eti mbona siku hizi umelalisha kazi? Alafu ukamwambia mama hapana, unajua sasa pia imekuwa ngumu kwenda kukatia maboi. Unaona? Kwa nyumba. Unajua lazima tuwaseduce na pesa, ndio hata wakitoa kidney itakuwa rahisi. So mnawaambianga mnawaleta alafu mnawachocha mnatoa kidney.
Leta simu yangu.
Hakuna.
Ha?
Hebu
Hiyo ndio kazi yao
Leta
leta simu.
watu wanafanya.
simu yangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ha?
Leta simu yangu.
Kidney.
Ndio mlikuwa mnaambia Ken.
Kidi nimetokea wapi? Hiyo ni
Nao si maisha.
Maisha gani niko na maisha? Mam,
Maisha si.
wewe kwanza tukicheza na huyu kijana wako atafanya hata ukufe.
si umwambie huyu niko na Chevrolet, niko na TX, niko na magari zote, maisha gani unataka tena?
Angekuwa nakufa angekufa kitambo sana, sawa?
Hata nimekuambia mtoto kama utaki kunipea nanunua.
Mtauliwa na mashida. Utauliwa na mashida.
Amekufa juu ya shida.
Wewe unanunua?
Mam, si umwambie nanunua spam, nanunua na saa mtoto.
Si ndio?
Kwanza next year.
Msafiri, hata kuna kitu nilikuwa nataka nikuelezee. Unajua tulikuwa tumehold pesa hawa, but according to vile walikuwa na threaten maisha yangu. Kwanza huyu msichana mimi sijampenda sana cause anapenda sana kuthreaten maisha ya mtu. Kuna tu messages alikuwa ananitumia WhatsApp hapo hivyo.
Ukiambiwa nini?
Sasa relax madhe. Mbona uko na mbwembwe?
Haya sema. Sema sema.
Wewe ushapata pesa, sijui unaniuliza swali gani sasa?
Simu
Si ulikuwa unaongea.
Si msichana wako anajua vitu alikuwa anatuma.
Alikuwa
But sasa
But
anakutumia vitu gani?
ukiulizwa
hazikuwa mambo ya love messages zenye unasema alikuwa nini.
Ilikuwa gani?
Huyu tushaachana na yeye.
Sawa.
ilikuwa nini?
Nimekwambia alikuwa anthreaten maisha.
Si useme.
Mtu aliambia ati
Juu ulikuwa umekataa na pesa zetu.
Anakuthreaten anakuambia nini?
atanitafuta sijui nini. Si mambo ya do ulikuwa unaongelea msichana, sawa?
Ilikuwa nini basi?
Si uko na hizo messages kwa simu yako. Juu ukituma message una delete, unatuma una delete.
Si wewe ndio unafaa ukuwe nazo. Juu wewe ndio una claim ulikuwa
Alikuwa ana delete mpaka message zako.
No, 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 no.
unatumiwa. Wewe ndio una claim ulikuwa unatumiwa message, unafaa ukuwe nazo.
Oh, we, mrembo unajua kitu ulikuwa unafanya.
Lakini kwa nini unamtetea sana ama unajua ni nini ilikuwa inaendelea baina yao?
Ah, lazima nitetee msichana wangu.
Si kama nilikuwa na
Unasikia?
Si inafaa usikilize
delete.
Wewe kuna message
kwanza.
Haya.
ulimtumia?
Hapana, si nilikuwa namwambia tu atupe pesa zetu.
Cheki, cheki, unajua kitu ulikuwa unafanya. Hakuna haja sasa tubishane.
Wewe ndio una claim ulikuwa unatumiwa message.
Na mimi sitaki kuongea sana na wewe, unajua vitu ulikuwa unafanya. So ujitokee.
Tusaidie simu. Ama useme ukweli.
Sasa yeye ndiye ana claim alikuwa anatumiwa message, si alete yake tuone hizo message anasema.
Yeye aseme alete pesa atuone.
Ah, mimi nataka yake ama yako kwanza.
Ah, hapana.
Mbona mnakataa kwa simu
Yeye ndiye alete yake tuone hizo.
Kama
zenyu? Mbona mnakataa kwa simu zenyu?
Aya, wewe ndiye unasema hivyo, tuonyeshe hizo message zenye
na simu.
Lakini kwa nini huyu mama anatetea hii maneno sana?
ulikuwa unatumiwa.
Ama unajua?
Leta. Si alisema nilidelete. Nijua that's
Tuonyeshe message hizo zenye
Si uko na message ndio?
self explanatory. Kama nilidelete sasa ataona aje?
si labda alidelete.
Alisema nilidelete, nilituma na nikadelete na ilikuwa kuthreaten.
Wewe ndiye unafaa u provide evidence ya ulitumiwa.
Fanya hivi. Unajua nikileta watasema maybe mimi ndio nimedraft hizo messages. So wewe kitu iko, leta simu yako, I think you have those things in your phone.
Wewe peana tu, si itaonekana.
Ah.
Kama nilidelete utapata aje? Atapata aje?
Haya.
Mbona usipeane simu basi?
Wewe leta simu.
Leta yako na
Kama unajua ulizidelete, mbona usipeane
Hata kama
Anapeana simu ya nini?
simu?
zimedeletiwa wewe leta.
Yeah, leta simu basi tuangalie.
Wewe ndio uko nazo kwa simu yako, tuonyeshe.
No, madhe, hii sasa haikuhusu.
Lakini hapa kuna kitu ficha inaendelea.
Hakuna.
Huh?
Mbona huyu
hata mimi
Yaani
mama ni mkali hivyo?
inaendelea.
Nini? Wewe ndio unasema ulitumiwa message. Show the message yenye ulitumiwa.
Kwa nini mwenye aliandika asionyeshane hizo message?
ile kitu iko, unajua
Hapana. Si yeye amesema nilidelete.
Alifuta.
Apeane simu tuone.
Ah, anapeana simu.
ile kitu simple, wewe kitu simple.
Nilidelete.
Hapana, simu ni
Haya,
Nilidelete na
personal.
hizo message
ilikuwa
Unapea aje mtu mwingine?
zilikuwa zinasema aje zingine?
Cheki, unaona?
nilidelete na ilikuwa inasema mturudishie pesa zetu, we want our money back.
Si mambo ya do ulikuwa unaongelea, sawa, si mambo ya do, sawa.
Hivyo. Mimi vile najua huyu msichana wangu hawezi threaten mtu.
Kwanza ule kitu ya kwanza uliambia ati wewe unajifanya mjanja sana, ati hatutaoana, si ndio? Kuna plan niko nazo zako na utaishi sana. Nasikia such kind of message. So hiyo message si kitu chukuliwa rahisi.
Kwani mtu ukinyang'anya mtu pesa zake utaishi sana kweli?
Sawa?
Si malaana inakufuata.
No,
Unaweza
Si ndio?
cheki, wacha
ambia mtu
Malaana
nikwambie
hataishi sana
inakufuata.
ile kitu
aje?
Malaana inafuatanga watu.
iko hiyo ni one of the messages ulikuwa unatuma.
Huwezi ambia mtu ati anakuthreaten na unafuta hiyo message.
So wewe kitu iko,
Mtu amekuambia anakuthreaten na unafuta message.
Unajua nyinyi tunawashuku. Na kama mnataka tusafishe hiyo story, leta simu.
mbona mnakataa kwa masimu zetu?
Hapana.
Mnatushuku nini? Kwani
Nini unaweza shuku sasa?
Aya, leta basi ni confirm, mimi na confirm, yani confirmation.
tumefanya nini? Hapana.
Hapana.
Leta tu confirm.
Hakuna kuconfirm. Hatuwezi confirm.
Kila mtu akae na simu yake.
Huyu msichana ako na maringo.
Hapana, peaneni simu.
Wewe onyesha hizo zako ulithreateniwa.
Peaneni simu iangaliwe tuone, tujue ukweli.
Leta tu confirm. Na si tumekuja hapa mkapewa pesa yenu, si ndio? Na nyinyi si mko watu wazuri
Eh.
Haya,
basi.
Na kwa nini wanasema wanathreateniwa, wanathreateniwa nini?
shika, but usiingie WhatsApp yangu, niko na private messages, personal messages.
Eh.
Private messages zako na nani?
Si zangu na maisha yangu, kwani lazima ni expose my life?
Na za kazi pia.
Za kazi. Wewe unafanya kazi gani?
Tunauza magari.
Oh. Kwa wewe unafanya
Tuko na logbook za watu hapo, mapicha na nini na magari, so please.
Eh, na hazifai kuwa exposed kwa watu.
Juu zingine
So
Wewe unafanya gani?
hazijamaliziwa kulipwa.
mi nauza magari.
So nyinyi wote
Wakati wenye siko kwa ofisi na achanga Rorin.
wewe unauza magari.
Eh.
It's a family business.
Pia mtoto wako anauza magari.
Si ndio?
It's a family business.
Wakati siko ni yeye ukua.
Sio ya mtu mmoja, ni yetu sisi wote, from dad, mom na mimi.
Eh.
Wewe bro mkipatana na huyu alikwambia anafanya kazi gani?
So unajua hii family madhe ndiye alikuwa anajuana nayo sana. Mimi sikuwa najuana huyo, hata tulipatana nao kwa mall. Tukikunywa ka coffee. So mambo ya familia yao mimi sikuuliza sana. Unaona, because by that time I was desperate, tulikuwa tunaangalia pesa ya kurudisha huko, unaona? So vile alikuja na hiyo proposal ya kutupatia that money, tulirush into it. So si kumuuliza swali mingi. Nikaanza kuwa worry huyu nyumba yake nishaenda.
Ushaienda kwake?
Kuna time nilienda tulikuwa tunakaa naye.
Nilikuwa namhost. Kuna wakati nilimhost juu after kukosana na baby mama, akakuja kwangu juu kukuwa anaweza kujilipia bills. Nikamwambia because we were planning a wedding, tulikuwa supposed ku get to know each other vizuri before tuanze maisha ya ndoa. So tukamove in na yeye tujuane, cause ilikuwa in one month time ndo tungefanya wedding. So tulikuwa naye, tulikuwa tunaishi na yeye.
Ni sawa basi poa. So tunataka tufanye hivi. Nataka uniwekee nini ya simu yako. Naona simu pia uko na simu kali. Director, huyu ako na iPhone. Hii umetoka kwa hiyo bia.
Magari hawezi kosa simu mzuri.
Ako na iPhone.
Si ndio?
Ndio hii.
Hii ndio inaitwa iPhone.
Hii ndio inaitwa iPhone. Ako nayo.
Oh, mimi sijui.
Nilikwambia class yetu na yao ni mbali sana, ni mbali sana.
Haziendani.
Oh.
It's just a phone mode of communication, nothing much.
Aya, niwekee nini hapo basi.
Lakini usiingie WhatsApp yangu, it's private.
Ah, unajua sasa lazima tu confirm. Mimi na confirm tu hizo message Au unataka niingie wapi kwanza?
Lakini si kuingia kila mahali.
Una confirmia wapi? Wacha nikufungulie chat zake peke yake.
Cheki, tulikuwa tunaongelea WhatsApp, sasa kwa messages.
Wewe unafungua?
Aya, sawa, nafungua yako peke yake.
Ya hiyo moja.
Oh, wacha yeye afungue, simu ni yako, si tunaangalia tu yangu, haina.
Kama ni WhatsApp unaniwekea.
Fungua tu hiyo moja.
Fungua hiyo moja.
Si kuanza kuchokora chokora simu kila mahali.
Si moja, tunaangalia yote.
Ah ah.
Eti yote chat za nani?
Yote kwani kuna kitu zingine unatafuta?
Ni kama wewe unataka
Si unatafuta chats
Kwani ni nini
something else.
zake.
mnaficha kama mko
Nini mnaficha?
Aye.
wasafi? Si mwache tu
It's my life.
Kwa wasafi
iangaliwe.
Kwani unataka maisha yangu ianikwe hivi kwa?
lakini simu ya mtu ufai uingie ingie hivyo.
Aniki, sidhani kama kuna kitu anaanika.
Hapana.
Si utulie.
Harakisha.
My life is private.
Your life is private. Aya, niwekee hiyo nini ya WhatsApp. Umeweka kila kitu confidential kila mahali.
Inakaa hivyo.
Chat yako na naniko. Umemsave aje kwanza?
Si ni Ken?
Eh?
Kwani kuna jina ingine?
Mbona unadanganya umemsave Ken?
Nimemsave nani?
Bro, anakusave fala. Kwani wewe ni fala?
Si ana deserve.
Hata anakaa.
Eh?
Hata anakaa.
Kwani?
Na sasa amemsave fala na ulikuwa unataka akuoe.
Amekusave fala bro.
After amenifail.
Unaolewa aje na fala?
After amenifail, kwani
Sasa mtu akisha kukuati break anabaki nini?
si alinifail?
Fala tu.
Huyo hakuwa anataka ndoa. Si ndoa alikuwa anataka.
Wewe unataka nini?
Sijui.
Hakuna kitu alikuwa anataka.
Au ukichoka na mtu hakuna ile kitu huwezi muita.
Ati fala.
Na ni fala kweli.
Ken unamtext unamwambia sasa, Lorena akakwambia poa sana. Lakini niko na shida mingi zinaniandama. Alafu yule akakuuliza mbona? Si baby mama aliniacha.
Hizo ni za kwanza kwanza, hebu scroll scroll enda chini yake sasa.
Yeah, nataka ni scroll scroll.
Recent ones.
Niende za chini chini. Haya, hello. Utaturudishia pesa yetu ama tutakufanyia kitu mbaya. Alafu
Tena na simu
Chukua tu hiyo
ngoja, we tulia.
yangu.
simu.
Alafu Ken akakwambia hiyo ni hiyo unataka kufanya.
Mbona
Alafu Ken akakwambia eti unataka kwenda polisi. Alafu dema akakwambia mimi siwezi enda polisi. Najua weakness yako na nitakufanyia kitu mbaya. Alafu Ken akakuuliza nini hiyo? Alafu ukamwambia usijali na utajua sisi ni akina nani. Unaona? Ukasema hivyo. Si ndio? Haya, umesave hiyo fala. Kuna mtu mwingine umesave hapa eti love, baby, sweetheart. Hao wote maboyfriend zako?
Kwani ako na wangapi?
That's my private life. Kwani sweetheart is my mother, ni mama yangu.
Bwana wasi ulikuwa unatafuta chat yake na Ken.
Sweetheart.
Na my love ni my dad.
Imekuwaje unaenda kwa wengine?
Haya basi poa.
Umepata chenye ulikuwa unatafuta. Leta hiyo simu.
Ngoja, mimi nimepata kuna watu wamesave hivyo watu wengi wengi hapa. So hiyo ni personal life yake akiwa na watu wengi, sawa?
Ya, lakini mwache kumuingilia sana.
Sasa nataka si mimi sijamuingililia.
Haya.
Mbona unamtetea wewe? Si wache tu tunaangalia tumesave.
Soma hiyo ya mwisho.
Nimeona hapo Ken anasema ukweli, ulikuwa unamtishia, si ni ukweli?
Si ndio, si angepatwa na malaana huko mbele juu tulimpea pesa zetu tukitaka kwenda.
Malaana gani hiyo? Ukimtishia utamfanyia kitu mbaya?
Hiyo ni laana unaangalia.
Hata ningekufunga chape.
Na hao maboi wote. Hao maboi wote unawaambia unawapenda.
Mapo si nimekwambia mwingine ni mamangu, mwingine ni dad.
Haya, mama yako umemsave aje basi?
My love.
Your love.
Eh.
Hata kuna ingine imesave hapa my love. Hebu niwekee namba yako hapa. Na hiyo my love.
Acha mambo yote, acha hiyo maneno, acha hiyo maneno.
Ngoja, na hiyo ni nini nimeona kuna kitu imechatiwa hapo.
Nini?
Weka namba yako hapo. Nisome ama nisisome my love? Juu nimeona vitu mnachati na mama yako.
Tusomee tusikie.
Acha niwasome, si ndio?
Eh, tusomee.
Haya, mama yako alikuuliza eti mbona siku hizi umelalisha kazi? Alafu ukamwambia mama hapana, unajua sasa pia imekuwa ngumu kwenda kukatia maboi. Unaona? Na sasa
Sasa kusoma message gani?
Kwa mpole.
Sasa nikuulize,
Hebu leta hiyo simu.
Ngoja.
Wacha leta hiyo simu.
Utupe simu.
msichana wako unatumia kama matatu.
Hebu atupe hii simu.
Nataka utulie, nataka utulie,
We, tulia madam.
Aya, nimetulia.
nataka utulie.
Nimetulia.
Tusome messages tumalize.
Unajua kuna zingine
Ndio tujue wote next.
Messages zangu na mam
unasoma. Sasa unasoma aje chat za msichana na mama yake?
inakuhusu nini?
Si kuna kitu yenye mnachati hapa kenye na kawia, ndio maana nasoma hizo messages.
Inakuhusu? Hapana.
Kwani ni nini mbaya
Inakuhusu nini?
So wewe tulia.
unaweza chat na msichana wako?
Si ndio?
Sasa message yangu na msichana wangu unasoma za nini?
Eh.
It's our private life.
Hiyo ni maisha ya
Private utumwe uende ukatia wanaume, hiyo ni private life.
Haya, alafu
eh.
That's how we live. So unataka aje?
alafu mamaka akakwambia ndio unajua siku hizi pesa imeanza kupungua kwa account na baba yako ameanza kunipigia kelele. Alafu ukamuuliza mbona? Unaona? Alafu ukaambia mamako, mama, unajua nilikwambianga si rahisi kukatia boy, unafaa unanipea kama one week ndio hiyo deal inaweza ingiana. Si unaona sasa Ken ilikuwa nimemuingiza box, but sasa hiyo deal imeungua. Unaona? Watu wenye wamebaki ni wasichana
Kwani ni nini inaendelea hapa?
Chukua hiyo simu.
watu wenye wamebaki ni wasichana wawili wale wenye niko na wao kwa nyumba.
Wewe simu relax, hiyo ni nini?
Ah, leta simu.
Ngoja we, wacha
Ngojeni tusikie.
We leta simu.
Ah, we
kunishika.
Ngojeni tusikie,
mama achana na
Unafikia nini?
ngojeni, ngojeni.
Ah, we.
Simu relax wewe.
Wewe acha.
We leta hiyo simu.
Unaona? Kuna wasichana wanakaa na wao kwa nyumba.
We, pale.
Cheki, wewe mambo yako ni relax,
Sina wa host.
Eh?
Sina watu wenye wanataka msaada.
tusome.
Eh.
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 Wewe unasaidia watu.
Si ndio?
Kwani siku na kusaidia?
Mko na children, so mama ni nini hiyo?
Uko na mahali ya kuhost wenye wamekosa
Tunasaidia
Leta hiyo simu.
nyumba.
watu. Tunasaidia wenye wanataka kusaidika, si kama huyu alikataa
Ni biashara gani hiyo inalalishwa?
Biashara gani?
kusaidika.
Si ni ya magari?
Ati nilikuwa nataka kuingiza
Kaa na mashida zako.
Kama hiyo ndio kusaidia yako ikaa hiyo.
Kenny box.
Eh?
Si unakaa unaona
Kama ati mwenye anakataa
Kwani ni
vile unakaa.
Kwani Kenny huyu dem ndio alikuwa anakuingiza box?
biashara gani?
Ama ni wewe ulikuwa unamuingiza?
Alafu ndio mamaka akakuuliza.
Tulimuonea kwa sympathy tumuoe, sasa anasema unaongea sahi.
Eti sympathy ya kunioa hujui hata
Tulia bro.
Oh, msichana wa tajiri we ni maskini.
ujui hata
Ndio mamaka akakuuliza sasa kama hutaki kuleta watu tutatoa wapi pesa ingine ya kupea wasichana wenye uko na wao hapo kwa nyumba?
Na mbona ulipeana 300?
Unajua lazima tuwaseduce na pesa, ndio hata wakitoa kidney itakuwa rahisi. So mnawaambianga mnawaleta alafu mnawachocha mnatoa kidney.
Leta simu yangu.
Hakuna.
Ha?
Hebu leta simu.
Hiyo ndio kazi yao watu wanafanya.
Leta simu yangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ha?
Leta simu yangu.
Kidney.
Ndio mlikuwa mnaambia Ken.
Kidi nimetokea wapi? Hiyo ni story tu.
Na kidney ni
Ile si ni message.
Relax, utapewa
message yenu.
Haya, hakuna.
Hiyo ni
haina shida.
Ni message yenu.
joke, hiyo ni maneno
Hakuna, hakuna.
Hakuna mambo ya jokes, kuna kitu unaweza
tunaongeanga tu.
Biashara, umeona biashara ya kidi ni wapi?
ongea lakini
Sasa nyinyi mnaringa ati nyinyi ni matajiri, kumbe mnauza kidney.
Hakuna.
Hata kama ni matajiri tunafanya kazi
Hizo ni story tu mnatubandika hakuna.
Kidney mnauza.
zetu.
Hakuna.
Hata kama
So wewe unaenda unaseduce wanaume, mnaenda na wao kwa nyumba, unawadanganya hapa ndio unaishi, mnakaa na wao, alafu
Ha. Mbona mnasema vitu haziko?
nipe simu yangu.
no wonder damu yangu ilikatana na wewe.
unawaambia unawapenda, alafu eh?
Damu yangu ilikatana na wewe msichana.
Havile huyu mama ni kimbelevele na msichana wake saa yote pesa, matajiri, gari.
Na
Mm.
Ona ile biashara wanafanya.
Hata kama tunauza, hata kama ni hiyo tunafanya, si bora
Si bora tuna drive.
kitu fani
pesa.
Sasa mtawacha hiyo.
Tuna drive, tuna fly.
Ah, hatuwezi.
Eh?
no mambo ya kudrive zile kitu fani, hao ndio wenye wameokoka sana hao wenye
Na hao wasichana wawili wenye wako kwa nyumba. Mm.
Hao wasichana na wakeep tu.
unaona hao.
Mm.
Eh.
Anawakip na mambo ya kidney inatokea wapi?
Ni watu wanaomba msaada.
Wanangoja wawatoe kidney.
Hiyo time
Mambo ya kidney inatokea wapi?
Hakuna. Hakuna.
so mnawapea pesa ndio mnawatoa kidney.
Mko na ukweli gani?
Eh?
Si message zenu zinasema.
Message ni kitu tofauti na ukweli.
Ni sisi tumeandika hizo message.
Sasa tunaona bro, ilikuwa upewa hiyo pesa alafu utolewe kidney baadaye.
So mambo ya harusi haiko hapo.
Hakuna. Wewe na wewe utaacha kuenda safari ya kukimbia kimbia tu.
Mm?
Sasa wewe unaniletea, wewe ndio ulileta haka kama mtu.
Mm. Mm.
Unaona?
Hey.
Kama singerudi kwa Lilian hii mambo tungejua.
Mm. Mm.
Unaona? Juu according to you ilikuwa niende nioe huyu.
Sikuwa najua wako hivyo.
Mm.
Huyu mama ni mama wa church.
Unaona? Niwakwambia machachu huyu unaona kama ameokoka.
Na si hata wewe ni wa church.
Mimi
Eti una
No.
siuzi kidney ya mtu.
Sasa hii tukiangalia nyinyi mko
Hata kama uuzi uko na nini?
Mm.
different sana.
Unafaa kuwa hata ashamed.
Sawa.
Ashamed of what?
Wewe unaendanga church
We are not ashamed.
Eh, naenda.
ukifanya hizo vitu,
Vitu gani?
Kuuza kidney.
Mimi nauza magari.
unatumia msichana wako kufanya umalaya alafu analeta watu.
Yaani msichana wako ni
Hakuna.
Alete
kama
Hatufanyi
wanaume.
matatu ya kubeba wanaume wote.
umalaya. Umalaya ni kupenda watu. Mimi sipendi, hata usipendi.
Hao watu wote kuna list ya wanaume hapa ndani wote.
Sipendi, sipendi.
Hii ni chombo ya usherati, ilete
Leta kwanza
Si chombo,
pesa.
hii simu.
si usherati.
Leta tu.
Hapo ndio mlitoa pesa akanunua iPhone.
Huyu ni juu alikuwa desperate,
Eh.
Eh?
anataka mapenzi.
Hakuna, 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 hakuna.
Tungemtoa hata kamoja tu Na si hata yeye alikuwa amekubali, si alikuwa anataka pesa.
Nilikuwa nimekubali ni
Unajua wewe uko na kiburi, si ndio?
Si ulikuwa unataka pesa ya business.
Mingi sana.
Kiburi inatokea wapi?
Mingi sana ya biashara
Anaringa na pesa yake ya baba yake.
Haramu.
Eh.
Eh, si ufanye yako
Si hata wewe uende ufanye yako.
Siwezi fanya hiyo.
Na si utakufa maskini.
Ufanye yako, si utajirike basi na githeri.
Utakufa maskini mama.
Pia vile wako na vierere.
Wasichana watu unaweka kwa nyumba unataka kuwatoa kidney, si ndio?
It's an agreement.
It's none of your business.
It's an agreement.
Eh, we agree, kwani unatolewa kama umefunga macho?
Hakuna mtu anaweza kubali.
Hakuna mwenye anakubali.
Ndio mbona mko agree na huyu basi before mpeane pesa?
Tuna share pesa. Si basi kwani ilikuwa haraka hivyo? Si tulikuwa tunaenda step by step.
So ulikuwa unataka kunibembeleza uone kama mimi ni mjinga.
Kukuua.
Hakuna mtu anakufa, ni moja, mmoja
Wachana na mambo ya hawa watu.
Hawa wasichana wawili.
Biashara yetu na haiwahusu. Hata tuuze nini. So wachana na wao.
So mtawacha ama mtawacha?
Hatuwezi wacha.
Tutakula nini?
Mtaendelea kuuza?
Tutaacha, mtatulisha.
Hiyo biashara mtaacha.
Tunafaa kukaa flights, tunakaa tuna nini?
Kama maisha
Tunafaa tuna drive, tunakaa vizuri.
Unataka turudi tuuse nini,
Tukiacha mtatufanyia hiyo mambo yote. Tukaa kama hawa.
So saa hizi nikikuletea mtu nikikwambia mtu ako hapa anataka kutolewa kidney, wewe
Ah, usiniulize hiyo maswali.
Acha nikwambie.
unapeana pesa.
Usiniulize hiyo maswali.
Kidney moja itacost pesa mingi sana. Hata wewe mwenye unateseka hapa umepigwa na mashida, ungekubali.
Mngekuja pole pole.
Wewe
Wewe yako imetolewa.
Enda
kubali, kubali utajirika.
Pole pole
Eh?
Mbona mnatoa za watu, si muuze zenu?
Tuko na moja moja sisi.
Unajua aje tuko na moja moja. Wewe kubali.
Uko na moja moja.
Tuko na moja moja.
Kubali, kubali baby, kubali.
Wewe, usinishike shetani.
Rudi huko wewe.
Wacha na mimi, wacha nipembeleze bwana wangu.
Wewe uko na jokes. Sasa
Akubali uze kidney.
Eh.
Moja, kwani unafanyia nini zote?
Si atabaki na moja.
We, kitu ya maana, ubesti na hii familia iliisha.
Mbili ni za kazi gani? Na ukuli.
Mbona sasa unakuja kunibeba?
Nakupea nini? Nataka nikusaidie.
Sasa mambo ya kidney, wacha nikuwe chokora lakini kuna kidney zote.
Chokora. Nakusaidia wewe chokora wewe.
Ndio, hebu endeni mkule pesa yenu haramu, mkufe peke yenu.
Mimi ndio maana hata huwezi
Hiyo imelaaniwa.
Simuona ndio maana hata daktari alikwambia warudishie.
Nilioleke ya nini?
Ai, kumbe.
Kwenyu, unazeeka kwenyu,
Nanunua spams, nikitaka kusana nanunua spams iko kwa account huko nisae watoto. Niolewe ya nini?
Si familia hii imelaaniwa.
Imelaaniwa na nani? Wewe ndio umetulaani.
Afadhali ukae na madeni kuliko kukula pesa haramu.
Siwezi kaa na madeni nikijua mahali naweza pata pesa.
So, Wewe uko na kidney moja.
Wewe uko Kenya kila siku, kesho
Mimi niko na moja.
Na wewe kuna
But niko na maisha.
sisi tunaenda Santorini, kidney moja, good life.
Uko na
Mdomo huyu ndio ako nayo mingi.
So utawacha?
Nini?
Utawacha?
Utawacha.
Tuko na plan ya kwenda Santorini, tunapitia nini bila pesa? Githeri au mama? Aya, hapana.
Haki.
Githeri gani? Uliona nikiuza githeri?
Wewe unauzanga nini?
Si ndio unauzanga?
Ukipepeta kila siku hapo kwa barabara si ni githeri?
Sasa si hiyo ni jasho yake.
Na si hata hii ni jasho yetu.
Eh, na sisi yetu.
Hiyo ni jasho yenu.
Yetu, Kwani ni kupata kidney si rahisi?
Eh.
Sasa
Wewe unadhania kitambo uipate utakuwa umestrain aje?
So mlikuwa mmeplan kutoa huyu ndio maana mnipea hiyo pesa.
Furahia saa zile unakula pesa ya
Hiyo si pesa haramu, usiseme hivyo.
Si haramu.
Ni agreement.
We We agree, kwani hakuna mtu amekufa.
Ni agreement.
Si mimi niko alive. I'm alive, I have one.
Eh.
Na sasa kama ni hivyo, so hao wasichana wenye wako kwa nyumba saizi mli agree.
Na tunaishi vizuri.
Eh, tumesha agree, si wanakula vizuri health yao
Ngoja.
Mkuwe na pesa ya kuwasaidia.
Songa hapo, huyo anakwenda vizuri yuko kwa kamera hivyo. Ndio atashikwa vizuri.
Hata wengine hawajui. Wengine hawajui.
Enda
Wasikubebe ufala. Kuna mahali walikuwa watoe pesa waseduce nao hao wasichana.
Sikiza tu nikwambie. Si ndio nasema?
Mnatupima.
So cheki.
Hatuwezi shikwa.
Oh, ni sawa.
Hakuna mtu anaweza tupeleka. Haya, tupelekeni kwenye mnapelekanga watu.
Sawa,
Fanya hivi basi, si ndio? Mbona Mungu seduce huyu kwanza basi, mumwambie mnauza kidney mpee pesa, mkampea pesa kwanza. So unajua tuamini.
Yeye ameharakisha.
Hapana, ni vile kulikuwa na some love, kulikuwa na
Unajua kuna kitu hujajua.
Na hao wanaume wote uko nao?
Pale.
Hapana, sipendi watu wengine, nilikuwa napenda huyu mama.
Unapenda nani?
Nilikuwa napenda huyu.
Naweza kuwa mjinga lakini kuna vile Mungu amenifunika hivi. Sawa, ningekuwa Basi, wacha
Ningekuwa tena na mashida na kufinye na mawe.
Sasa na mashida umejaza.
kwako.
Ha?
Unajua Msafiree, kama singejua Unaona, kama singejua hii kitu ungeuza kidney yangu without my knowledge.
Sasa mnataka kumaanisha lazima mtu auze kidney ndio akuwe tajiri?
Alafu ukule pesa bila kuniambia.
Without your knowledge, unapelekwa aje surgery without you signing? You sign first.
Watu wanadungwa hadi mashindano,
Si ndio?
Ni hizo vitu zenu mnajua venye mnafanya.
You sign first.
Hakuna kusaini.
Kubaliana kwanza.
Unakubaliana, unapewa pesa yako nusu.
Kwanza wewe mwenyewe ukatuambia umehost wale wasichana. That's mean they were desperate, hakuna mahali wanaweza enda. So mwadanganya ati wanakula vizuri, ndio watoe kidney, si ndio?
They need money and they have accepted. Wamekubali. Eh, kwani wanajua dealer, si mimi ndo najua dealer.
Eh.
Najua dealer kwa usiuende utoe yako upeleke mahali unataka kupeleka uone kama
Sasa,
atapeleka wapi?
utapata pesa.
Uzuri tena mmesema vizuri, mnajua dealer, si ndio?
Ikitawaka tu hapo.
Sasa hao wasichana lazima nitajua wako wapi. Hao wasichana wenye uko na wao kwa nyumba.
Hapana. Nini?
Si ndio?
Eh,
Lazima mtawatoa.
Ah ah. Hawezi fuatilia vitu zenye hazikuhusu.
Eh, si zinanihusu, lazima niwasave maisha yao.
Unawasave nini?
Wachane nao.
Si walijileta.
Hapana.
Na tukaangalia na wao vizuri.
Hapana, nyinyi mnaseduce watu hivyo.
So hatuwezi jua
Hata kama ni kusedusiwa, as long as umekubali.
Hatuwezi waamini.
Mnafanya chini ya maji. Mwenye unataka jui kitu mnatafuta.
Chini ya maji
Hawajui.
Kwa hivyo mimi kukuja kwa huyu Mbona hakunielezea anataka kutoa kidney yangu?
Unamuelezea kwanza anakubali.
Si ilikuwa si ni mama yako alikuja kwetu first. Si eti ni mimi nilikutafuta.
Hakuongelea
Wewe ulienda kuambia huyu anauza kidney wakakutoa pesa.
No,
Alikuwa anakuja kama anataka pesa.
Hata hiyo
Sasa hatunge discuss na mama yake. Ni huyu ndo nilikuwa ni deal naye baadaye.
Anauza kidney.
Huyu alikuwa anakuja na shida, hakuwa anakuja na mapenzi first, ilikuwa shida.
Umejua.
Ndio tukaona tukiwasaidia watatulipa aje. Of course lazima tukaendea pesa zetu.
Ndio hiyo.
Ndio nikaendea kijana yake, sasa tukaanza kupendana.
Ndio tujue hata wasipotupatia pesa yetu vile tutapata.
Tunaweza pata pesa zetu kwanza.
Sasa msichana wako si ako na pesa, ako na iPhone.
Triple.
Wewe uko na hiyo yako ni gani?
Mimi hata si mimi sihitaji kutumia iPhone.
Kwanza huyu mama ndio mbaya kama
Mimi hata nikitumia
Si ndio nasema hiyo busy watawacha. Lazima nitachunguza.
Bora msichana wangu akae vizuri.
Hiyo kiburi mko nayo
Biashara naye hatuwezi wacha.
Kiburi mingi sana.
Biashara tuache kweli ndo tuikule nini.
Haya ni sawa. Kuna mtu tu atawanyorosha tu.
Mgani?
Acha leta yeye kama yeye si mtu wa kukula pesa, hata yeye kama ana survive tu na oxygen peke yake basi aseme.
Kama anakaa bila pesa ni sawa.
Bruce, unajua mahali huyu anaishi?
Najua kwake.
Haya.
Naweza hama saa hii.
Tutachunguza hiyo story. Na hao wasichana niende niwaulize ni ukweli mlielewana ni hivyo ni hivyo ama ni hivi. So wewe usijali. Pole pole tu. Na hizo vitu mnafanya mtawacha.
Na muache kuingililia private life zetu sana.
Hatuwezi wacha. Na msiingiliange maisha ya watu hivyo.
Lazima tusave maisha ya watu.
Yani.
Sasa private gani na
Hiyo sio private.
Umesikia kuna mtu ameraise alarm eti nisaidieni. Umesikia mtu amesema
Nani? Ametokea wapi?
Wewe unakatia wanaume wengi wengi, kumbe kuna plani zao unaenda kufanya vitu mpaka wasichana.
Si ndio, kwani unadhani- Si ndio, kwani unadhani tunaishi aje hii dunia?
Lazima mtu atafute njia ya kusurvive. Maisha si mchezo saa hii.
Hiyo si biashara ya kujifunia.
Ni ya kujifunia. Ndio imetupea pesa hiyo yenye tunawakopesha.
Sasa kitu mbaya umeingiza mpaka msichana wako, kasichana kadogo umeingiza kwa hizo haramu.
Eti unamtuma aenda kusaidia wanaume.
Si ndio? Tupate pesa.
Wewe na wewe tafuta maisha, hii maisha uko nayo si maisha.
Maisha gani? Niko na maisha.
Maisha.
Mam, si umwambie huyu niko na Chevrolet, niko na TX, niko na magari zote.
Ukicheza na kijana wako atafanya hata
Maisha gani unataka tena?
Alikuwa anakufa, amekufa kitambo sana.
Hata
Sawa.
Utauliwa na Utauliwa na mashida.
nimekuambia mtoto kama utaki kunipea nanunua, nanunua.
Wewe unanunua?
Mam, mwambie nanunua spam, nanunua na saa mtoto.
Si ndio?
Kwanza next year ndo nitakuwa na mtoto.
Ndio hiyo.
Kwani maisha gani ingine? I have my place.
Maisha si magari.
Maisha ni nini?
Maisha ni nini? What is life?
Maisha ni nini?
Divine life.
Kama na pesa naona morali ya hiyo pesa.
Kukaa na mashida. Ukiamka hivi ni mandeni saidie.
Sasa nikiwaona niko na stress.
Saidia ingine mandeni.
Tuko na stress gani?
Unaona sasa unaona sasa unawaza utatoa wapi mtu mwingine wa kutoa kidney. Mimi nimetoka kwa
It's a business. Kwani nyinyi huyu mama yako hakumbuki mahali anatoa makaa?
Tuko na
Maneno yenu.
Ah, we.
Si anakumbuka mahali anatoa makaa.
Hey.
Si kila mtu ana stress.
Mama.
Wewe stress yako ni mahali ya kulala, kukula nini? Mimi stress yangu ni natoa watu wa kuleta pesa natoa wapi?
Kila kitu. Natoa wapi wasichana ni waseduce? Hivyo tu. Very simple.
Business.
Oh, sawa sasa.
Hata ikinifail leo niko na ya leo na niko na ya the whole of this year. Napangia next year.
Sawa. Sasa unaona wewe uzuri umesema mnafanyanga hiyo biashara, si ndio? Yeah? Sasa nyinyi enda tu.
Hebu tuende.
Enda. Simu yenu ndio nimekupea.
Simu ndio twende.
Sawa?
Na uache kuchokora
Na ni sawa.
Achana na hawa sasa watatu.
Hiyo mtawacha tu.